To feel the pinch of COVID-19 disease, Miraa farmers are crying foul over the loss of approximately 400 million shillings in a week since the advent of the deadly disease. George Maringa was in Igembe Central, where he spoke to one of the affected farmers. Let's listen in.
Indeed, the Miraa sector is one that has been affected by the advent of the COVID-19 disease, notably so because this is a product that is sold in mostly open-air markets and also in other social gatherings, something that has been banned by the government. The social gatherings have been banned, and consequently, this has affected the way this cash crop, which is Miraa, which is also a cash crop, is sold. And I mean, one of the farms where, as you can see behind me, is the Miraa twigs, I mean the Miraa tree, which consists of the twigs, which are the Miraa, and the leaves, which are considered or which are called the Muguka. But I will get a deeper perspective from a farmer and the owner of this farm on how business has been ever since the advent of the COVID-19 disease and how business is going, notably so because this is an area that produces, or rather this Miraa is a stronghold or is a cash crop of this area. Shukran kwa kuungana nasi. Anza kwa jina lako na unafanya kazi gani nyingine?
Kwa majina yangu naitwa Mung'athia Mwila. Mimi ni mwanabiashara wa miraa na tena mimi ni coordinator wa chama cha Nyamita ambacho kinashughulikia maneno ya hii miraa sana. Na kwa sasa saa hii tumekumbwa na itilafu juu ya hii ugonjwa umekuja ya corona. Kwa saa hii sasa asilimia ya miraa imefunguka sana na wanabiashara wengi imesemekana wasitoke nyumbani, wasiende mahali. Kama siku ya leo ya kwamba soko ile iko karibu na sisi hapa na Muringene, wanabiashara wamekusanyika hapo asubuhi na wakafukuzwa huko na serikali. Kwa sasa hii mmea wa miraa unaendelea kwenda chini sana, na kwa upande kama wa Mombasa miraa imefungwa, upande wa Isiolo pia jana wamesema maneno ya kufunga. Sasa wanabiashara wa miraa wako chini sana, na kwa hivyo naomba hii serikali yetu, kama ni ile pesa tumeweza kutengewa na Uhuru Kenyatta, tunaomba waziri wetu Peter Munya aweze kulegeza ile pesa siweze kuja pande hii, juu wanabiashara wa miraa wako chini sana na mahitaji yao yote yanatoka hapa asubuhi, wanachuna, wanaenda wanauza, wanapata kitu ya kulea watoto yao. Sasa kwa saa hii wako chini sana, wanabiashara wa miraa sana wako chini sana.
Na tutaingilia hizo pesa ile 1 billion ambayo it was channeled kwa miraa as a cash crop ilipofanywa a cash crop in the Crops Act. But turudi nyuma kidogo kwa the losses ama ile hasara ambayo mmekadiria. Kwa tuseme kwa wiki mmekuwa wewe kama mkulima unatengeneza pesa ngapi kwa profit na awali, lakini kwa sasa tangu maanake imekuwa wiki moja sasa na siku kadhaa, kwa sasa imepungua kwa kiwango kipi?
Sasa kama kwangu kwa wiki nilikuwa natengeneza pesa yangu 50,000 wiki ya 50,000, ile ya kununua miraa na ile profit unapata kama 20,000. Sasa kwa saa hii hata 3,000 4,000 kupata ngumu, juu ukipeleka mmea pale hakuna mtu wa kununua. Ukipigia wale wako Mombasani wakwambia labda utume bure, wakipata wakuuzia watatuma pesa. Sasa kwa saa hii imepungua kwa kiwango ya kwamba unaweza kata hii miraa kwa hii shamba yote uende nayo ukose wa kununua, uweze kutumia mtu ambaye unajua bure aende akause kule. Sasa kwa mbeleni unatumia pesa unanunua, unapata, unaona kama siku ya leo nimepata 10,000. Sasa kwa saa hii 1,000 2,000 kupata ngumu.
Maanake tukiangalia in 2014-15 ndio miraa ilipigwa marufuku bara Europa, in Europe, Netherlands, the UK na mataifa mengine kule. Sasa ugonjwa huu wa corona umekuja, umeathiri haswa sasa biashara ya huku ndani.
Biashara yetu hata ya hapa nchini.
Naam. Sasa tukiangazia ile pesa ambayo ilitengewa miraa, ile 1 billion, lakini kwa sasa maanake itapeana in phases. Mnaona labda imefikia wakati labda mtafanya ile inaitwa diversification, labda muingilie mimea mingine ama mbinu zingine za ukulima kando na miraa, ikizingatia kwamba bila shaka soko za kawaida mimea mingine vile vile imepata changamoto zake, lakini labda mnafikiria hizi pesa mtazitumia ku revive ama ku diversify kwa mimea mingine.
Hizi pesa kwa saizi tunaona kama vitu mingi unaweza panda. Sasa kama kwa hapa umeona kwa pale nimepanda mti unaitwa nini hii, water nini Inaitwa hii mmea uko mbele hapa ni mmea ambayo unaweza sanganya na hii. Sasa tukipata ile pesa tunaweza sanganya mabukando, mikandania, makandania unaweza itengeneza pande hii. Tunaweza endelea kuchanganya hii biashara ya miraa na kazi ingine. Tukipata zile pesa hatuwezi kuzirudisha kwa miraa, tunaweza tafuta hata mmea mwingine ambayo unaweza panda hata kama ni mandizi nini yote. Sasa hiyo biashara unaendanisha yote ikiwa na miraa juu. Sasa miraa iko changamoto kwa wakati huu, hata kama hii mgonjwa wa corona inaathiri chakula yote, hata ikiwemo nyanya nini yote. Saa hii hakuna ile mmea ambaye uko sawa kwa saa hii kulingana na ugonjwa ile uko saa hii.
Kwa hivyo tukimalizia, labda what's the way forward, mtafanya nini? Manake of course inamaanisha kwamba hata wafanyikazi labda wale unawaajiri kwa siku kuja kuvuna ama kuchuma miraa hawapo, wakulima vile vile.
Kulima
Sasa itakuwaje, mtafanyaje sasa? Manake pia sokoni sasa hamuendi.
Sokoni hatuendi sasa, sisi tunasalia nyumbani hivi. Sasa kwa hii sasa tutaanza sasa kuomba waziri wetu wa kilimo ambaye ni Peter Munya aweze kutufanyia maarifa ile pesa ambazo tumetengewa na Uhuru Kenyatta ya serikali ikiwezi kukuja pande hii tupewe juu. Kama sisi sama ya Nyamita tumejipanga, tumefungua akaunti, tumefungua kila kitu. Sasa akija kutupea hizo pesa tunaanza kufanya naye biashara ingine pamoja na ya miraa yote pamoja na kuendelea kupanda vitu zingine huku kwa mashamba yetu, juu miraa unaweza panda na kila kitu.
Shukran sana. Indeed, that has been one of the farmers here in Meru County, this area which is an area which is known to grow the miraa crop. Remember, most people associate Meru with miraa, but it is mostly grown in the areas of Igembe, a place that is north, northeast as you move further from Meru town. And as they have said, they are experiencing some losses. In total, we understand ever since the COVID-19 disease came in, they have lost a total of 400 million Kenya shillings in revenue and profit. So this is something that is also affecting business, and we wait to see how things will turn out. My name is George Maringa, handing back to you in studio.
Thank you, George Maringa. Moving on, Kenya's stories.